Unataka nini?
You are nothing. You are nothing. Holy Ghost.
Ukitaka kuacha kuchomeka, sema unataka nini?
Yes. Yes. Reveal yourself. What are your intentions?
Alikuwa nimemfuata mfalme,
Shinde pepo chafu.
Mfalme ni kwa nini anakufuata?
ni msaliti, amesaliti ngome yangu.
Shinde pepo chafu. Look at this.
If this is true, wacha tukaweze kuona.
Wacha, wacha, huwezi badilika, mali yangu hawezi,
Shinde pepo chafu. Shinde pepo chafu. Shinde pepo chafu.
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire.
hawezi, hawezi, hawezi saliti na ni mali.
What? Hello guys, hello guys. I hope you're all good. I hope you're all doing great in the grace of God. Today is a new day. Today is a blessed day. And we thank God that we are here. Tunamshukuru Mungu ya kwamba tuko hapa na ametubariki, na leo ni siku ya ushindi. Na tumekuja baharini, tumekuja baharini with only one weapon. With only one weapon. And today we have a very blessed person. Today we have a very blessed person in front of the camera because our God has really favored us. Mungu wetu ametupatia baraka na ametupatia uwezo na uwezekano. And I shall give him the baton to say hi before we start with the word of prayer. Ndiyo mtumishi.
Hello, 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 guys. Shukuru mtumishi wa Mungu for my love today. Guys, I'm not behind the camera. Today I'm in front of the camera. And nampa Mungu shukrani sana. Ninampa Mungu shukrani. I do not even know what to express myself. Only to say thank you, God. Thank you for the favor that you've given me. Thank you for the favor that you gave me. The strength. Kwa yale mateso yote niliyapitia, I still came out victorious. I still won the battle. Thank you, my Father. Our God is a good God. That's what I can just say. Our God in heaven is a good God.
Amen. Amen. Amen.
Na leo as I am here, as I am waiting for that what is going to be revealed to the world.
Yes.
What is about to be revealed to this big world, I do not know. Mtumishi wa Mungu. I do not know how you can express to them. I do not know how unaweza kuisema hapa so that they can see that hata Saulo alipobadilika Saulo na kuwa Paulo, it happened. We are about to experience that from the Bible to now reality.
In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ.
Yes, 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 yes,
And we have it. And we have it. And the first person to comment the verse about Saul, the verse about Saul, changing from Saul to Paul, changing from Saul to Paul, will be the first person to win a free anointed oil.
ndio, yes, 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 ndio, yes. Amen.
An oil that will get to your house, delivery free.
Hallelujah. Hallelujah. This is powerful. Hallelujah.
Yule ambaye atakuwa wa kwanza kucomment ile verse ambayo Saulo alibadilika kutoka Saulo mpaka kukuwa mfalme Paulo, basi na atabarikiwa na mafuta na itamfikia katika nyumba yake bila kutumia hata shilingi moja.
Ndio, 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 ndio. Habari. Hallelujah.
And may God bless all of you.
Hallelujah. Yes.
And may God bless all of you.
Yes, amen.
Na leo tunashukuru Mungu ya kwamba tuko na mtumishi and our God has really favored us.
Yes. Ndio, ndio, ndio.
As you can see, our God has really favored us with the only weapon that we have.
Yes. Yes, yes, yes. Yes.
With the only weapon that we have. Na zile vita zote ambazo tumepigana, zile vita zote ambazo tumepigana, we are here, we are here, we are here in front of you.
Ndio. Yes. And we are heroes. We are here.
Rashid na mtumishi, we as the servants of God, we as the servants of God, and there will never be another Mtume Rashid.
Yes. Yes. Amen. Hallelujah. They will never.
We are Mtume Rashid.
Yes.
We will always be Mtume Rashid, and we will always fight for Mtume Rashid, and we will always believe in God because it is our Father.
Amen. Amen. For what he has done. It is what he has done.
It is our Father.
Tulipoanza hizi vita, mtumishi wa Mungu, some of them called us names.
Yes.
Some of them said what kwa Mtume Rashid.
Yes. Yes.
Kuna wale walikemwa and doubted us and walikatusi. Kama vile Yesu alivyoteseka for our sins. Lakini mtume wa Mungu, he did not give up on us. He did not give up on us. He still showed us where the problem is.
Yes.
Alipotuambia kwamba we can save David, none of us believed.
Yes. But we did.
And he has been saved.
And we did.
And we have seen the result.
And David was saved.
Hallelujah.
And the David was saved.
Amen.
And everybody is a witness that David used that one stone.
Amen. Yes.
David was saved. And he will still use that one stone.
Hallelujah.
And Goliath atafika kikomo.
Ndio. Na mtume wa Mungu, when they came, they used this as an expression.
He said the Goliath in our life.
Ndio.
Hakumaanisha kwamba, alisema kwamba Goliath in our life are the problems that we are facing.
The Goliath.
The giants that we are facing.
The Goliath that is disturbing you in your life.
Yes.
Yule Goliathi anayekusumbua katika maisha yako. Goliathi wa kukosa watoto. Goliathi wa kukosa bwana.
Yes.
Goliathi wa kukosa amani katika maisha yako.
Oh my God.
Yule Goliathi ambaye anakutatiza katika maisha yako. Yule Goliathi aliyemteka nyara Daudi.
Goliath.
Goliathi wa mateso. Are we going to bring that end today?
You're going to bring that end today.
How many are accepting? Mtumishi.
Ndio.
How many? Ask them. How many are accepting?
How many of us are accepting the word of God? How many of us are saying that the word of God must be spread?
Amen. In the mighty name of Jesus Christ.
How many of us are saying that watumwa wa Mungu wanapokuja kwenye bahari na kupigana na hizi vita, I've supported them with food, I've supported them with transport, I've supported them with anything ambapo watalala.
Amen. Amen.
How many are saying that?
Amen.
As this changes, because we are supposed to witness the glory of mtume wa Mungu. We are going to be supposed to witness the glory of God right now. Ambapo yule muovu anapokuja hapa na kusema anatubu dhambi zake, we are supposed to ask the questions. The question ambao watu wetu anaweka kwenye mizani.
Ndio.
We said that mizani itaamua. Na watu wengi tulipoanza the journey, mtume wa Mungu aliposema kwamba I will make sure all of the goons wameweka kwenye mizani, none of them believed. None of them believed.
And our God
Watu walikuwa wanashangaa mizani ni nini, lakini it has revealed itself. It has revealed itself.
And everybody now knows.
Hallelujah.
Kila mtu sasa anajua mizani ni nini.
Hallelujah. Thank you, my Thank you, my God.
Mizani ni nini?
You have shown.
Mizani ni nini, mtumishi wa Mungu? Mizani ni nini? Mizani is the judgment and the decision of our Father.
Yes. He decides.
Na Mungu aliye juu.
Yes.
Mungu ndiye anayeshikilia mizani.
Yes, yes, yes.
Hakuna anayeshikilia mizani.
Nobody.
Mizani ni ya Mungu Baba aliye juu.
Yes.
Kusije kukatokea yoyote akasema ya kwamba yeye ameshikilia mizani.
Yes. No.
Nobody can withhold the mizani.
No, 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 no.
Nobody can hold the mizani.
Yo, mtume wa Mungu.
Yes.
I remember walipojitokeza na kutuambia kwamba huyu alikujia sisi watenda dhambi, kwamba he is the angel of war, na alikujia sisi watenda dhambi, and he will not judge them by killing them. No, he will put them on a test kwenye mizani, because he said that he came for the sinners.
Amen. Amen. Amen.
Hakukujia sisi tulio wakamilifu. No, he came for those who are sinning. Na wewe ukiwa hapo, I know it is right to judge, but no, unapojudge mtu, you will also be judged the same same way.
Yes. Kwa ile njia ambayo utajaji mwenzako ndiyo njia ambayo wewe utajajiwa.
Yes,
Even our Father, God the Son, Jesus Christ, hata yeye aliwekwa kwenye mizani.
yes, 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 ndio,
And he faced how many tests? Nyinyi ni wafuasi wetu.
yes,
Nyinyi pia mtuambie siku ya leo.
ndio.
And the second person to answer that one will receive another anointing oil.
Amen.
Because today, leo ni siku ya baraka.
Hallelujah. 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 Amen. Amen.
Leo ni siku ya baraka.
I receive the blessings. Thank you, Father.
Leo ni siku ya baraka.
I receive the blessings. I receive the blessings. May you receive your blessings.
And our people wamekuwa wakijiuliza maswali.
Thank you. Yes. Ndio.
Our people have been having a question.
Yes.
Mungu anafanya kazi ukweli? Na hii njia ambayo Mungu anafanya kazi ni ya ukweli? Na huyu aliyekuwa wa kwanza au wa pili kukua kwenye mizani alifanyiwa nini?
Yes. Yes. Yes.
Na Mungu ameamuliaje Goliathi aliye katika maisha ya kila mtu?
Ndio. Yes.
Kwa sababu unapokubali kuingia kwenye mizani kupitia silaha yako ya maisha, silaha yako ya imani, silaha yako ya kufunga, silaha yako ya kutoa dhabihu.
Yes. Ndio. Yes.
Na vita hii ambayo imekuwa ni vita ya dhabihu, ni vita ambayo imekuwa ni vita kubwa sana.
Yes.
Ila kutoa ni kwa moyo wako, kutoa ni kutoka kwenye moyo wako, kile ambacho Mungu amekubariki nacho.
Yes. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yes, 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 yes.
Wewe ulio hapo unayetutizama, umejiuliza watumishi wa Mungu wanaishi vipi? Watumishi wa Mungu wanatupigania vipi? Watumishi wa Mungu Waliyefungua njia za kukombolewa kwa Daudi wanakula vipi?
Yes.
Wanasafiri vipi? Wanalala wapi? Basi wewe uliye hapo, jiteue uwe wa kwanza, kama Florence Nzioki aliyejiteua na kuwa wa kwanza na kusema ya kwamba watumishi wa Mungu hawatasafiri kwa mateso tena, na akakiri ya kwamba mtatoka Nairobi mfike Mombasa kwa njia iliyo salama.
Yes.
And we say thank you to God.
We shall be blessed. We shall be blessed.
And we shall start.
And we shall start this, mtume wa Mungu. Hata leo, I want just to thank you all of you guys. It's my first time being on the camera. Not first, first, but huko mbele just some time.
Yes.
And nilikuwa nangojea ruhusa mtume wa Mungu, they give me the reason. Aliniambia, no, as I saved you, I want you to work for me.
Yes.
I did not have a decision. I just worked for the Lord. And I'm really proud kuweza kumtumikia Mwenyezi Mungu. I'm really proud.
And even now.
Yes.
And even now that tumepitia hizi mateso zote, that mimi nilipitia hizi mateso zote, and mtumishi akapitia hizi mateso zote, then we are all the children of God.
Yes. Yes. Amen. Hallelujah.
And God says,
Yes.
njia yake sio njia rahisi, but kupitia hiyo njia ndio tunavyokombolewa.
Yes. Amen.
Kupitia njia hiyo ndio tunavyo baki na imani.
Yes.
Mtumishi, shika hii Biblia.
Yes.
Let me go and bring the person that people want to see.
Thank you. Thank you.
Let me go and bring the person that will reveal.
Thank you. But thank you, thank you, thank you. Guys, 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 as we wait for the person, as we wait, this is so powerful. I do not even know. I do not even know behind the camera. Kwa maana mimi nimezoea kuwa nyuma ya kamera. Nimezoea kuwa nyuma ya kamera, but I will witness this. I will be among those people ambao they will ask. I want to ask those hard questions. I want to know, is this huyu mtu ambaye anasema kwamba amebadilika? Is it true amebadilika? Is it true atayafuata masharti ya Mwenyezi Mungu? And he will be the Saul to Paul. Will he be that changed person who came from Saul to Paul? Ama yeye atakuwa yule ambaye ni wa kukejeli Mwenyezi Mungu? Na kama yeye ni wa kukejeli Mwenyezi Mungu, what shall happen? What happens for all of those who wanamkejeli Mwenyezi Mungu? We are here to witness that. We are here to witness that. Hata kama atakuwa baptized hapa kwa maji ya chumvi, yale madhambi zote, no. I am waiting. I am waiting for mtume wa Mungu aweze kujireveal. I am waiting to make sure that when he reveals himself, I am here and ready to listen. I am here and ready to watch what will happen. Kwa maana watu wengi are still saying, no, this person has not changed. This person has not changed. This person, no, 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 no. It is time we get the answers. We get the answers from mtume wa Mungu as they reveal themselves. Now it is time to get the answers. It is time for the answers. And as I'm waiting this, it is time. I know my Lord will protect our lives. I know my Lord, my God, who is in heaven, who has always protected me and shown himself through my eyes, through the eyes of my enemies. Atajitokeza na kujionyesha kwamba yeye ndio Bwana Mungu. And I'm really happy. I'm really happy. Kuna wale ambao I know them through their names like Mercy Kinyili, who know me. And I want to thank them so much. This is the first time to see me. Na kwa wale ambao we started this mission long before. Kuna wale ambao wananijua, a lot of people. It is also a blessing to be in front of you. Kwa ile kibali ambayo nimepewa na Mwenyezi Mungu kwa sasa. For now, you can spread the gospel. You can spread the news. But you, it is your time, come out. It is your time to make sure that the battles are won. I will make sure all the battles are won. And I will say, thank you, Jesus. And I always wake up and every day I say, thank you, Jesus. Thank you, my Father, my King. Thank you. Because this is a wonderful time to exist in life. It is a wonderful time kwa wewe ulio hapo na kuamini kwamba Mungu Baba, these are the end times, na Mungu Baba ametukujia sisi watenda dhambi, ametukujia sisi Wanyonge na waovu. First, ya kwanza inabidi ukubali kwanza, kama yule mwovu alivyokubali kwamba yeye ni mtenda dhambi. It's your first time uweze kukubali kwamba mimi ni mtenda dhambi. And I come to you, my Father, like this. I come to you naked, knowing that nimefanya haya na haya na haya katika maisha yangu. And I'm ready to change. Are you ready to change? That is the big question. That is the big question in your life. Na hata anapokuja hapa, that will be the big question. Do you accept that you are a sinner? Do you accept that you are a sinner? And it is your time to change? Because I accept I am a sinner. And I am ready to be used by the Lord God of heaven. Mtumwa wa Mungu.
Mtumishi,
Ndio.
kama jinsi Yesu alivyotembea juu ya maji na kama jinsi alivyowaita wote waliotaka kuwa na yeye, na ikasemekana ya kwamba hakuna atakayenenda kuingia kwa Baba yangu bila kupitia kwa Yesu mwana wa Mungu.
Yes. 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 Yes.
Basi kila mtu anayekiri ya kwamba amebadilika, ni wajibu wake kupitia kwa Yesu mwana wa Mungu.
Ndio.
Na kupitia kwa Yesu mwana wa Mungu ni nini? Kupitia kwa Yesu mwana wa Mungu ni kubatizwa.
Ndio. Yes.
Na kama kweli umebadilika, basi utabatizwa.
Yes.
Na wakati umefika wa mfalme, karibia
Ndio. Amen.
na utembee juu ya maji, jinsi Yesu alivyotembea juu ya maji, jinsi wote waliotaka kuwa wafuasi wa Yesu walivyotembea juu ya maji.
Amen. Amen. Amen.
Karibu.
Asante. Maji, mtumwa wa Mungu. You can see maji yanajaa.
Asante mtume wa Mungu.
Maji yanajaa. But we shall do it. We shall do it, but first, mtumwa wa Mungu.
Na jinsi hivyo hivyo, jinsi hivyo hivyo ambavyo maji yanajaa, kama mizani imemkubali, kama atapita mtihani wa mizani, kama atapita mtihani wa mizani, basi atakombolewa.
Yes.
Ni wangapi wanaoamini ya kwamba atapita mtihani wa mizani? Ni wangapi kati yenu? How many amongst you today?
Yes.
Today is a chance for me and you to talk. Today is a chance for all of us to talk with our Father before we baptize him.
Yes.
Before to baptize mfalme.
Yes.
Hata ingawa ametutesa sisi wote, wengine wetu tuko na kesi kotini kwa sababu yake, wengine wetu watoto wetu walifariki kwa sababu yake, wengine wetu hatuna makazi kwa sababu yake.
Yes. Ndio.
Ila
Yes. Yes.
hakuna aliye na haki.
Ndio. Our God is a merciful.
Mtumishi,
Yes.
upande hii side, upande hii side kwanza.
Ndio. Our God is a merciful God. Now, if you are ready to change, if you are ready to change, if you are ready to change, that can set you free.
Come, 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 come. Here is the best place.
Aweze kuweka katikati, mtumwa wa Mungu, before we baptize him. Kwanza ajue maswali.
Bring him.
Kwanza haiwezi kuwa kwamba it cannot happen that way.
Simama hapa.
It needs to be known. Ewe mfalme, unataka uko tayari kubadilisha jina lako?
Ndio mtumishi.
Uko tayari kujibadilisha jina lako kama vile Saulo aliweza kubadilisha jina lake from Saul to Paul? Are you ready? Are you ready to accept our God ambaye amepitia Mtume Rashid? Those are the questions ambayo I'm going to ask you na wewe uweze kujibu, because the people wanakuhukumu and it's not their fault kukuhukumu. Tafadhali, please.
Niko tayari mtumishi.
Ndio.
Niko tayari kubadilika.
Karibia, karibia ili tuone kama atasikika. Zungumza kwa sauti kwa sababu watu wetu wako na kikwazo.
Ndio.
Watu wetu bado hawaamini kama umebadilika.
Tena.
Niko tayari.
Angalia. Oh, look.
Look, wameanza kumtafuta.
Niko tayari mtume, niko tayari mtumishi kubadilika. Nimekubali kubadilika, nimekubali kujitakasa, nimekubali mwanzo upya na kusahau yale yote ya nyuma.
Uko tayari? Uko tayari kuinyoa nywele na kujua kwamba Bwana Yesu is the controller? Bwana Yesu kwamba you are going to spread the news. Hautakuwa mvuvi tu wa bahari, utakuwa mvuvi wa watu. Do you accept that? Do you accept that?
Hapo kwenye kunyoa nywele, kwenye kunyoa rasta, mtumishi, kwa kweli siko tayari, lakini endapo kama nitalazimika kukata nywele niko tayari,
Then how are you?
lakini nisingependelea kukata rasta zangu.
Oh my God. Oh my God. Mtumishi wa Mungu, I do not think it is wise. I do not think it is wise to kuweza kumbaptize. If he's not ready, we just leave it. If you are not ready, we just leave it.
We cannot.
You need to, unaweza kwamba ukubali Mwenyezi Mungu ni kila kitu.
Kwani mtumishi,
Ubatizaji, ubatizaji, ubatizaji ni kwa kila mtu, kila mtu anayekiri ya kwamba anamhitaji na anamtaka yule aliye juu.
Yes.
Na kama kweli umebadilika, kama kweli umebadilika,
Yes.
basi itakulazimu. It will force him, tell him. Wengi wetu tumepitia majaribu haya, sio kusema tu kwa mdomo ninabadilika, ila ni kwa matendo, ila ni kwa matendo. Are you ready? Uko tayari?
niko tayari, niko tayari.
Ako tayari kufix what he ruined?
Nimekubali Mtume Rashid, nimekubali Mtume Rashid,
Are you ready to give back what you stole?
niko tayari, nimekubali.
Do you trust him, mtumishi? Do you trust him?
I do not know. I do not judge. I will not judge. I will not be a judge in this.
And in the same way, mtumishi has not judged him.
Yes.
In the same way I have not judged him.
Yes.
Then,
Are we ready to give him a second chance?
who is the first one to judge him? Nani atavolunteer kuwa wa kwanza to judge him? And if you can, judge him now. Rusha tusi la kwanza, rusha jiwe la kwanza.
I will not be the first one.
Na pia upande wake ni nafasi yake ya to show you our people if he has really changed.
Yes.
Sababu watu wetu ni watu wenye kupenda Mungu na hawapendi mchezo ndani ya imani.
Yes.
Jokes. Jokes are not tolerated in the house of God.
Yes. True.
Karibia.
Yes. Thank you, Lord.
Kindly come. Please come.
Tuma Mungu, let me help you.
Mtumishi,
Ndio.
umefika wakati wa maswali magumu.
Ndio.
Umefika wakati wa maswali ya imani.
Yes. Yes.
Umefika wakati wa kugundua if he has really changed.
Yes. Yes. It is time, yes.
Na jinsi tunavyozidi kutumia wakati ndivyo jinsi maji yanazidi kujaa, na kabla maji yamfikie katika unusu wake wa mwili, tutakuwa tumejua kama mfalme ni wa kubatizwa, kama mfalme ukweli amemkubali Mungu wetu.
Yes.
Usisonge nyuma cameraman, simama hapo hapo. Kama kweli amemkubali Mungu wetu, kama kweli amekubali kupitia njia iliyoteuliwa, njia ya kubatizwa.
Yes. Yes.
And before that, tutaanza na neno la maombi.
Ndio.
We shall start by a word of prayer.
Yes.
So that our Father atatupatia maswali ya kumuuliza.
Ndio.
So that our Father atatupatia ufunuo kama kweli mfalme amebadilika, because it is our Father, it is God who is up above, ndiye anayeamua kama kuna mtu amebadilika ama hajabadilika.
Ndio. Yes.
Ila kabla ya tuombe, ni wakati wake wa kujitetea mbele zenu. Cameraman, karibia ili akasikike akizungumza na watu, sababu mimi kama Mtume Rashid alikuja akaniambia pole.
Yes.
I do not know if he was genuine, but I say thank you to God,
Yes.
because kazi yetu is not to be the judge, but is to forgive
Yes.
70 times 7 times, and you let God keep on doing his work.
Yes.
Mtumishi alikuomba msamaha,
Ndio. Ameomba msamaha mbele ya watu.
ulimwomba mtumishi msamaha,
Ndiyo Mtume Rashid, nimemwomba mtumishi msamaha, nikaomba watu msamaha.
na kwa sababu watu mliofanya nao kazi ndio waliomteka nyara mtumishi. You can do it. Should he do it in front of the people? Will you ask? Will you ask for forgiveness from mtumishi?
Amekubali.
Mtumishi, naomba unisamehe,
Umesamehewa. And may God in heaven, I will not keep you in my heart because I have been saved by God.
naomba unisamehe. Nimekubali kubadilika mtumishi,
I will not put you as a burden in my heart.
naomba unisamehe mtumishi.
I know, and you've asked. And I say,
Mtume Rashid, nadhani umesikia nikimwomba mtumishi wangu msamaha,
Ndio.
no, even the people.
na umesikia hata nikiomba watu msamaha.
Sijasikia ukiomba watu msamaha. Ni wakati wako wa kuomba watu msamaha.
Ewe ndugu zangu, rafiki zangu, niliyo hapa mbele yenu ni mimi yule mfalme katili, lakini sasa nimetakasika, si mfalme katili tena, ni mfalme msafi, ni mfalme wa Mungu. Nadhani mtumishi, umenisikia kilio changu cha kuomba msamaha, umesikia maombi yangu ya kuomba msamaha. Niko tayari kubadilika.
Na Baba aliye juu, our Father who is up above, na nyinyi mmesikia, and everybody has heard, kama kweli ameomba msamaha, nyinyi ndo wa kuamua, kwa kuwa nyinyi ndio amewaomba msamaha.
Ndio.
Mimi nimemsamehea, mtumishi amemsamehea, but Mungu aliye juu ndiye atakayeweza kuamua, na ni wakati wa kuitisha baraka.
Ndio. Yes.
Wacha sote tukajitayarishe ili tuweze kupata ukweli.
Ndio.
Let us all be ready so that we find the truth.
Yes. Yes.
Nyenyekea mbele za Bwana Mungu wako.
Ndio.
Nyenyekea mbele za Bwana Mungu wako. Mtumishi, it is our time.
Ndio.
Let us ask for blessings from our God.
Yes.
Wacha tukaweze kuona if this
Yes.
is true.
Yes.
Wacha tukaweze kuona.
Wacha, wacha, huwezi badilika.
Shindwe pepo chafu.
Huyu mali yangu
Shindwe pepo chafu.
Holy
Shindwe pepo chafu.
hawezi, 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 hawezi saliti na nimwache mnavyotarajia.
Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. What am I seeing? Holy Ghost fire, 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 Holy Ghost
Hakuna, toka hapa, toka usimame baadaye. Huu ni wangu, huu ni wangu, hawezi saliti alafu nimwache.
Let me.
fire. Jehovah, Jehovah my God, Holy Ghost fire, Jehovah my God, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire,
You not nothing. Nothing. Nothing.
Hamuniwezi, hamuniwezi.
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire. Hatutapigana vita vya kibinadamu, hatutapigana vita vya kibinadamu, hatutapigana vita vya kibinadamu.
You will not.
Wewe ni nani? Who are you? Who are you? Zungumza kabla uzidi kuchomeka.
You will not.
Wewe ni nani?
Shinde pepo chafu wewe.
Hamwezi nishinda.
Shinde pepo chafu. You are nothing. You are nothing in the name of God. You are nothing in the name of God. We will send the Holy Ghost fire on you and you will not. You are nothing. Na haya yote.
Holy Ghost fire.
Holy haya yote. Shetani pepo chafu.
Chomeka.
We will not fight the physical war.
Wewe ni nani?
These wars are spiritual.
Who are you?
These wars are spiritual.
Who are you?
Yes. Reveal yourself.
Kwa sasa mtanishinda, lakini
Shinde pepo chafu.
Wewe ni nani?
You are nothing. You will not go. Hautatoka hapa. Hautatoka hapa.
Sema wewe ni nani?
Yes. Reveal yourself. Who are you? Shinde pepo chafu wewe. Shinde
Who are you?
mimi ni Jabal.
pepo chafu. Who are you to interrupt me?
Unataka nini hapa wewe Jabal? Jabal kutoka wapi katika kazi ya Bwana?
Who are you? You are nothing. You are nothing wewe. You are nothing.
Wewe ni nani?
You are nothing. Holy Ghost fire. You are nothing.
Nitakuja kwa sasa nimeshinda, lakini
You are nothing. You are nothing.
Wewe unataka nini?
bado
You are nothing. You are nothing. Holy Ghost.
Ukitaka kuacha kuchomeka, sema unataka nini?
Yes. Yes. Reveal yourself. What are your intentions?
Alikuwa nimemfuata mfalme,
Shinde pepo chafu.
Mfalme ni kwa nini anakufuata?
ni msaliti, amesaliti ngome yangu.
Shinde pepo chafu. Look at this. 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 Look at this.
Nitakuja tena kwa mara nyingine.
You will not. You will not. You will not.
Chomeka!
You will not. You are nothing.
Chomeka!
Amen.
Chomeka!
Amen.
Chomeka!
Amen.
Chomeka!
Amen.
Chomeka!
Holy Ghost fire. Amen.
Chomeka!
Holy Ghost fire. Amen.
Chomeka!
Nitarudi, nitarudi, haijaisha mpaka ishe.
Holy Ghost fire. You will not. You will not. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Holy Ghost fire. Thank you, my Father, my King. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you.
And this baptism has been cancelled. Na ubatizaji huu
Yes.
umesimama mpaka wakati aliye juu atazungumza,
Yes, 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 yes.
mpaka wakati aliye juu atazungumza,
Yes. Yes.
mpaka yule mwenye haki ya kuwabadilisha watu,
Yes.
yule mwenye haki
Yes.
ya kuleta uhai ataamua.
Yes.
Baptism. Baptism is to everyone. Everyone that wants to be baptized. Everyone that accepts the word of God. Na hili ni swali langu kwenu. Wale wanaokubali Mungu Baba wamebatizwa, na kama kweli, if it is true you want to be baptized,
Yes.
then nothing will prevent you from being baptized.
Yes.
But if you want to be baptized, then there is coming a reason of you not being baptized. Should we really trust this baptism? Mtumishi, should we really go on?
Ndio.
What should we do, mtumishi?
Cha mtume wa Mungu, when they come, they'll give us direction.
Mizani itaamua. Mizani itaamua. Imani yenu itaamua. And may God bless all of you. But for now, mpaka Mungu wetu atakapozungumza, there are things that must sit right. There are things that must sit right.
Amen.
Kuna jambo ambalo hatuelewi.
Amen.
There is something that we are not understanding. Personally, I need time to go talk with my father because there is something we are not understanding. Ama ulikuwa umetuma huyo akuje atuchukue sisi,
Hapana, Mtume Rashid, yule amekuja kwa sababu imani yao kubwa, wanajua mimi ni msaliti, nimewasaliti, nimewatoroka kwenye kambi yao ya maovu,
na hao ni nani?
na kimikataba na wale watu bado sijamalizana nao kimikataba. Wamepata na mshtuko mkubwa sana, Baada ya kuona mimi nimeamua kuwa mtu mzuri, nimeamua kujitakasa. Sasa wao wasiwasi wao mkubwa kwamba mimi nitatoa siri zao, nitawaumbua kwenye mambo yao. Haitokuwa rahisi mtumishi,
Mtumishi, ni kama ameendea backup. Tutoke hapa.
haitokuwa rahisi mtumishi.
Tutoke hapa because we are not safe. Guys, tuweze kutoka hapa kwanza. Tuweze kutoka hapa kwa maana we are not safe.